About me one more time before you.
Ni kwa mara nyingine tunakutana Darajani 1905. Yote haya ni kufahamishana yale yote yaliyojiri kwenye klabu ya soka ya Chelsea kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Unachotakiwa kufanya ili uweze kupata habari zetu kwa lugha adhimu ya Kiswahili ni vyema ukahakikisha una subscribe channel ya Darajani 1905. Leo ni sehemu ya pili ya simulizi ya wake au wachumba wa wachezaji wa klabu ya soka ya Chelsea. Jina langu naitwa Hosea. Karibu twende sote. Leo tutaanza na Thiago Silva. Mke wake anafahamika kwa jina la Isabella da Silva. Huyu alizaliwa huko Rio de Janeiro, Brazil mnamo Machi 11 mwaka 1987 na ana umri wa miaka 34. Yeye na Thiago Silva walikulia katika kitongoji kimoja na wamekuwa wapenzi tangu totoni. Wawili hao walichumbiana kwa miaka kadhaa tangu kuanza kwa miaka 2000 na waliendelea hadi kufunga ndoa mnamo Mei mwaka 2005. Thiago Silva pamoja na Isabella da Silva wana watoto wawili kwa pamoja, wote wa kiume, na mmoja wa watoto wao yuko kwenye akademi ya klabu ya soka ya Paris Saint-Germain ya kule Ufaransa. Mnamo Novemba 12 mwaka 2010 walijaliwa mtoto wao wa kwanza Isiago da Silva. Miezi michache tu baadaye Isabella da Silva alipata ujauzito wa pili. Mnamo Aprili 4 mwaka 2011 wenzao walipokea mtoto wao wa pili Iago da Silva. Sandra Zuma ni mke wa Kurt Zouma. Kurt Zouma na Sandra Zuma wamekuwa kwa pamoja kwa zaidi ya muongo mmoja. Walianza kuchumbiana katika miaka yao ya ujana na wamekuwa pamoja tangu wakati huo, na walifunga ndoa mnamo mwaka 2012. Sandra Zuma alizaliwa mnamo mwaka 1992 huko Ufaransa na ni raia wa Ufaransa sawa na mumewe Kurt Zouma. Sandra Zuma na Kurt Zouma wana watoto watano kwa pamoja. Mtoto wao mkubwa ni binti yao Shana Zuma, wengine ni Siame Zuma pamoja na Sanaa Zuma. Sandra Zuma na Kurt Zouma pia wana watoto wawili wa kiume, Rihanna Zuma pamoja na Kais Zuma. Reece James yuko kwenye uhusiano na Amy McClenaghan. Reece pamoja na McClenaghan walianza kuwa pamoja mwanzoni mwa mwaka 2020 na mambo yao yanaonekana kwenda mubashara. Amy McClenaghan alizaliwa mnamo Novemba 11 mwaka 1999, hivyo ana umri wa miaka 21. Andrea Christiansen yuko katika uhusiano wa muda mrefu na Katherine Freese. Wawili hao wamekuwa kwenye uhusiano tangu mwaka 2016 wakati Christiansen akiwa kwa mkopo kwenye klabu ya soka ya Borussia Mönchengladbach na wamekuwa pamoja tangu wakati huo. Christiansen na Freese wamekuwa kwa pamoja kwa miaka mingi na watu wengi wanaamini wameoana, lakini kama inavyoonekana wenzi yao bado hawajathibitisha chochote kuhusiana na ndoa yao. Katherine Freese alizaliwa mnamo Juni 13 mwaka 1997, hivyo ana umri wa miaka 24. Ross Barkley mapenzi yake hayajulikani sana, lakini aliwahi kupigwa picha akiwa na mrembo ambaye ni mwanamitindo wa Instagram. Jina lake ni Jordan McCabe. Inasemekana huyu ndiye mchumba wake, kwani walionekana tena wakiwa pamoja katika mgahawa wa Salt Bae huko nchini Ugiriki. Hakuna yoyote kati yao ambaye amethibitisha penzi lao. Inasemekana pia Ross Barkley anatoka na mrembo Zoe Riotse waliokutana huko Liverpool wakati Ross Barkley akicheza katika klabu ya soka ya Everton. Amber Davies ni mwigizaji mahiri ambaye inasemekana anatoka kimapenzi na Ruben Loftus-Cheek, kiungo wakati wa klabu ya soka ya Chelsea na Uingereza. Amber Davies alizaliwa mnamo Oktoba 4 mwaka 1996. Tammy Abraham yuko kwenye uhusiano wa muda mrefu na Leah Monroe. Tammy na Leah Monroe walikutana mnamo mwaka 2015 wakati Abraham akiwa bado kwenye chuo cha vijana cha Chelsea. Mara tu baada ya kukutana kwa mara ya kwanza, Tammy na Leah Monroe walianza kuchumbiana na wamekuwa kwa pamoja tangu wakati huo, na uhusiano wao ni wenye nguvu kuliko hapo awali. Leah Monroe alizaliwa mnamo Machi 17 mwaka 1999, Hivyo ana umri wa miaka 22. Julia Nagler ni mchumba wa muda mrefu wa mshambuliaji wa klabu ya soka ya Chelsea Timo Werner. Julia Nagler alizaliwa huko Stuttgart mnamo mwaka 1997 sawa na Timo Werner aliyezaliwa pia huko Stuttgart nchini Ujerumani mwaka 1996. Hiyo ndo simulizi sehemu ya pili ya wake au wachumba wachezaji wa Chelsea. Usikose kutufuatilia, sisi ni Darajani 1905. Tunatumia pia jina hili hapa YouTube, lakini kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii tunatumia Darajani 1905. Hakikisha unatufuatilia ili uweze kupata habari zote za Chelsea kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Jina langu naitwa Hosea. Tukutane kwenye sehemu ya tatu ya wake au wachumba wa wachezaji wa klabu ya soka ya Chelsea.